Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fursa adhimu ambayo tumepangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujumuike katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na shabaha ni kukumbushana yale ambayo kwamba yatakayotufaa katika maisha haya duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani, ndugu zangu Waislamu, sote ni wageni, sote ni wasafiri, hakuna ambaye kwamba atakaa maisha ama atakaa milele katika maisha haya dunia. Wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo sana ambazo kwamba zinamhadaa mwanadamu mpaka anajisahau kwamba ipo siku atamrudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia juu ya aqida na haswa aqida ya ambayo wanaitakidi wanaswara ama Wakristo, na jambo hili linaonekana ni jambo hafifu sana katika masikio yetu, lakini lina athari kubwa sana katika jamii, lina great impact sana katika Muslim society, vile tunavyokuwa affected na ile faith yao au imani yao. Lakini tusipochunga ama tusipotia maanani, tukajua kwamba hii ni aqida fasida, kwamba ni aqida ambayo kwamba iko fasidi, iko mbaya, lazima tuchukue tahadhari kabla hatujaingia ndani ya mtego huo, japo umenasa watu wengi min haithu la yashurun, bila watu wenyewe kufahamu, lakini kuna muhimu sana kujua aqida ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza ndani ya Qur'ani tukufu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuhadharisha na kutuweka katika njia tahadhari, ili tujue kwamba huko tuendako si kwema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesimulia ndani ya Qur'an aya nyingi, lakini biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala sanaktafi, tutaweza kuguzia mbili tatu ili tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia nini kuhusiana na muamala wa kiakida ya Kinaswara na Kiyahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum huzwa, enyi mliamini musiwachukue au musiwafanye wale ambao kwamba wanachukua dini ya Uislamu kama mchezo. Yaani mtu ukimwambia kwamba mimi ni Muislamu anakuona kwamba haupo mahali, yaani anakuona kwamba in other ways you are useless, yani hujakuwa na chaguo la dini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba enyi mliamini, msiwachukue hawa manaswara kuwa ndugu zenu, kuwa ni kuwaweka karibu sana, kuingiliana na akida zao katika ulimwengu huu ambao kwamba tunaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia alladhina min alladhina utul kitabu min qablikum, hawa ambao kwamba ahli alkitab alyahudi wa nasara wana mchezo mkubwa ambao kwamba wanaocheza na Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingine atuambia antum tuhibbunahum, nyinyi mnawapenda hawa manaswara na Mayahudi, wala yuhibbunakum, lakini wao hawapendi aslan. Sisi Waislamu tunajipendekeza kwao, lakini wao hawatupendi aslan. Hiyo ni sira ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia ndani ya Qur'an, lakini qalila, wachache sana katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatafakari. Walkufara awliya wattaqullaha in kuntum tu'minun, tusiwafanya hawa ni marafiki zetu katika mambo ya kiakida sana, basi huenda wakaturudisha katika akida zao min haythu la shurun, bila sisi wenyewe kuhisi. Ndugu Islam, angalia katika mambo haya, katika mambo ya shule na kadhalika. Mwanangu ni Muislamu, anapoingia katika shule ambayo kwamba ziko sponsored na za Mayahudi na Manaswara, unapata analazimishwa kuingia kanisani, analazimishwa kuenda na mila zao. Ndugu Islamu, huo ndio mtego ambao kwamba tumetegewa mara nyingi. Unaweza kumwona mwanangu ana akida mzuri, Lakini anapoenda katika shule za kinaswara utapata mtoto amebadilika akida yao, yani ameshawishiwa. Na njia moja shule zao ni nini? Ni kupigana na msimamo ama ni kudhihirisha njia moja kutangaza unaswara na umasihia. Kwa hivyo tuwe tayari kujua kwamba hilo lipo mbele yetu, upende usipende, ufunge masikio usiache kufunga masikio, elewa kwamba hilo lipo. Antum tuhibuna wala yuhibbunakum, nyinyi mwawapenda hawa lakini wao nyinyi hawampendi. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum mu'minin, kama kweli sisi ni Waislamu wa kweli, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuchukue hadhar kubwa kutokamana na msimamo na akida ambao kwamba wako naye Mayahudi na Manaswara, na haswa katika wakati huu ambao kwamba tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, hakika wamekufuru wale ambao kwamba wanasema kwamba Isa ibn Maryam ni kwamba ni Mwenyezi Mungu. Hao Mayahudi na Manaswara wanamuita Isa mtoto wa Maryam kwamba yeye ni Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia swarihatan ni kwamba laqad kafara, washakufuru, bimaana washaenda kinyume na aqida sahiha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina qalu, wale ambao kwamba wamesema kwamba Isa mtoto wa Maryam ni mwana wa Mungu ama ni Mungu. Waqala al-Masih, Nabii Isa alayhi salatu wasalam ashawahi kusema ya bani Israil, katika da'wa yake alisema, enyi watoto wa Israeli, enyi bani Yaqub, enyi watoto wa Nabii Yaqub, akamwambia nini? Ubudullah au wahidullah subhanahu wa ta'ala, mwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtakase Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mjue kilima cha la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo tauhid ambayo kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuja nayo. Rabbi wa rabbakum, huyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola wangu Isa na ndiyo Mola wenu. Innahu man yushrik billah, akamwambia kwamba yeyote ambao kwamba atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia janna. Angalia maneno ambayo Nabii Isa alayhi salatu wasalam alipokuwa akifanya dawa, namna alivyoambia Bani Israili, akawaambia sarihatan, wazi mchana, akawaambia kwamba mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu, na akawapa tahadhari kubwa, na yeyote ambao kwamba atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na mshirika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fakad harrama Allah alayhi janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia janna, wa ma'awahu nar, na makazi yake ni moto. Bimaana yoyote ambao kwamba atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa makazi yake ambaye ataenda mwisho, ikiwa hatatubia, wallahi lazima ataingia moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan mubina, yeyote ambao kwamba atakayeingia katika shirki basi atakuwa amepotea kupotea kukubwa. Si Nabii Isa anaambia Bani Israeli peke yake, bali ndio tauhid aliyokuja nayo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chuki ambao kwamba waliomchukia Mayahudi na Manaswara na washirikina, yote ilikuwa ni kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote ambao kwamba atakayekuja na tauhid moja kwa moja hatapendwa na wengi, kwa sababu watu wengi wanapenda ibada za kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama lidhalimina min ansar, hakika madhalim, watu waovu siku ya Kiyama hawatakuwa na yeyote ambao kwamba ataweza kuwatetea. Yeyote ambao kwamba ataingia katika shirki, mlango wa waganga, washirikina, wallahi alazim hatafaulu katika maisha haya ya dunia na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hatatubia, basi ataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia tabia zao hawa Mayahudi na Manaswara Masihia. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha, Ni mmoja katika watatu, ile trinity yao, God the Father, Son, mpaka wanavyomtaja wao, wanamtaja miungu zao mitatu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia sisi Waislamu, laqad kafara, kwa hayo maneno wanayosema ndani ya vitabu vyao wamekufuru, sio dawa kwamba ilikuja nayo Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao kwamba wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya utatu. Wama min ilahin illa ilahun, hamna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Hamna Mungu kwamba la maabudu bihaki illa hu, hamna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema maneno ya upotovu, maneno ya uongo, maneno ya fisadi, maneno ambayo kwamba takadu samawati yatafattarna an da'u lirrahman walada, mbingu na ardhi zinataka kupasuka kwa ajili ya kuita Yesu Mungu ama mtoto wa Mungu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ghadhbana, amekasirikia, akawaambia kwamba katika aya hii, wa in lam yantahu amma yaqulun, kama hao manaswara na mayahudi kama hawataacha, hawatakoma yale ambayo kwamba wanayosema juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hawataacha sifa zao za utatu, sifa zao za Mungu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu nani, ikiwa hawataacha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia liyamasanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawapata adhabu kali wale ambao kwa miongoni mwao watapata adhabu kubwa kali sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an da'u lirrahman walada. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza afala yatubuna ila Allah, je, hawa Mayahudi na Manaswara na Masihia na kadhalika na hali yao zote, Allah anauliza katika swali ya kuuliza afala yatubuna ila Allah, mbona hawatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajua kwamba hii sio njia ya haki, wakarudi katika njia la ilaha illa Allah, wayastaghfiruna, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaachana na shirki, wakaingia katika tauhidi ya la ilaha illa Allah. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kughafuria, ni mwingi wa huruma. Ndugu Waislamu, jambo hili tuliangalie katika jicho la imani. Mimi ni mzazi, wewe ni mzazi, tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike. Mwanangu kwamba umelea katika malezi ya la ilaha illa Allah, tauhid. Leo hii anapata kijana Mkristo anakuja kuleta posa kwa nyumba yako, badala ya kumuuliza mambo ya dini unamwambia kwamba maadamu watoto washapendana, wacha waende waishi. Dini ni dini, imani ni imani. Mungu anaangalia moyo. Angalia maneno ambayo mtu anatoka ndani moyo wake, na angalia tahadhari mtoto wako ambao kwamba alikuwa tauhid, leo anaenda kufunzwa utatu, analeta mali unakula, anakuletea kila kitu unakula, unafurahia maisha ya dunia, unafurahisha maisha ya dunia, lakini uangalie nini ambao kwamba utamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kijana ameleta binti Mkristo, wazazi wake wanamwambia kila mtu abaki ndani ya dini yake, kijana abaki katika dini yake na msichana abaki katika dini yake. Na wazazi tunaona na tumeridhia, hatuna shaka, kwa sababu msichana ni msomi, tunakubali. Sijui kijana ni msomi, madamu ni Naswara au Masihia, we don't care. Wallahi, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa kuuliza jambo hili ambao kwamba mtu kutoka ndani ya tauhid anakufa nje ya mila, anaingia ndani ya shirki mchana mchana, ukiona na wanaishi gharadha lihayati dunia, kwa ajili watu kupenda maisha ya dunia. Anaachilia mtoto wake anaenda kwa wanaswara, kijana yake anaishi na binti ambaye si Muislamu, basi anaridhia katika maisha hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa nakma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutasema nini? Famadha sanaqulu lillah fi maqfina ya ikhwa, tutasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hii maasi ambayo kwamba watu wanaingia bila kujali ni nini ambayo kwamba watakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile vile pia Kuhusiana na Isa mtoto wa Maryam, anatuambia mal masihu Maryam illa rasulullah, illa rasulun, hakuwa Isa mtoto wa Maryam isipokuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kad khalat min qabli rusul, washapita mtume wengi sana kabla yake Nabii Isa alayhi salam. Wa ummu siddiqa, na mama yake alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mkweli, kama tulivyosimulia katika hotuba yetu ya Ijumaa iliyopita tulipomzungumzia kuhusiana na vile alivyomzaa Isa alayhi salatu wasalam mpaka mwisho. Kwa hivyo alikuwa siddiqa, alikuwa ni mama ambaye kwamba alikuwa amejihifadhi imani yake, amejihifadhi heshima yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebaki matuluun ila yaumil qiyama, jina lake litaendelea kusoma ndani ya Qur'an ila qiyami saa. Kana yakulani ta'am, walikuwa wanakula chakula. Vipi awe ni Mungu awe ni nani ambao kwamba wanamfananisha, lakini Isa na mamake walikuwa wanakula chakula. Undhuru kaifa nubayinu lahum alayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia, angalieni vile tunaweka wazi aya za Qur'an ili Waislamu tuweze kufaulu ama tuweze kutafakari ni nini aqida sahiha, ni imani gani ambayo kwamba itatupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ndhuru anna yufakun, kisha muangalie namna walivyodanganya watu. Ndugu Waislamu, Manaswara na Mayahudi wana aqida mbovu sana, wakiona chochote ambacho kwamba kinaonekana si kwa akili yao, kama wanavyomuona walipoona Isa ibn Maryam akawa anaombea wagonjwa wanapona, akawa anaombea wenye walikuwa na ugonjwa mbalanga ama leprosy akawa anapona, wakawa ametengeneza ndege akaweka akapuliza hewa ndege akaanza kutembea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyotaja ndani ya Qur'an. Wanaona ni muujiza, wanaona kwamba huyu ni Mungu. Na watu ambao kwamba wana akida mbovu, hawajakuwa na msingi wa elimu ya dini, basi wanafuata msimamo ule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza Nabii Isa alayhi salatu wassalam swali kubwa, haithu qala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Kumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamuuliza, ewe Isa mwana Mariamu, je, wewe na mama yako ulitangazia watu kwamba wewe na mama yako ni Mungu? Nyinyi ni miungu wawili? Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, lakini anajua. Nabii Isa atajibu swali yale kwa kujibu, atasema qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi. Atasema subhanaka, kalima taajub, subhanaka, utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijawambia hilo lile ambalo kwamba wananiita kila usiku na mchana kwamba mimi ni Mungu, mama yangu ni Mungu na Jibrili ni Mungu. Wallahi lazima Mwenyezi Mungu sikuambia hilo, hilo sikuambia, isipokuwa yale ambayo kwamba kuna yale ambayo kwamba uliniambia ndio niliwaambia. In kuntu qultuhu, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, ikiwa niliwaambia hilo. Angalia Nabii Isa alayhi salatu wasalam atakavyojivua ndani ya shirki waliomzingizia. Allah anatuambia in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik innaka antal allamul ghuyub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Maida aya za mwisho mwisho, anatuambia Nabii Isa atasema in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi kuna siku ya Allah nishawahi kutamka kwamba mimi ni Mungu, mama yangu ni Mungu, Jibrili ni Mungu, faqad alimta, ulijua. Ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika, Ee Mwenyezi Mungu unajua yaliyo ndani ya moyo wangu na mimi ya Allah sijui yale ambayo kwamba yako kwa moyo wako. Aljawab, Nabii Isa atakuja kujibu sasa kuillustrate lile ambalo kwamba alisema, exact statement ambayo kwamba alisema. Atakuja sema hivi, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an abudu Allaha rabbi wa rabbakum, mimi niliwaambia Niliwaambia hivi kwamba yale ambayo kwamba uliniamrisha niliwaambia kwamba ani'budu Allah, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi wa rabbakum, ndio Mola wangu ndio Mola wenu. Haya ndio Mwenyezi Mungu niliambia niwaambie. Wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa shahidi kipindi nilikuwa nao, ulikuwa shahidi haya ambayo kwamba nayasema muda ambao kwamba nilikuwa bado ni mtume na niko na wao. Haya ndio ambayo kwamba niliwaambia. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni shahidi, wewe ni shahidi wa kila kitu, unajua na unasikia kila kitu. Kwa hivyo yale ambayo kwamba niliwaambia ndio haya. Falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqibu alaihim, uliponitoa ukanirufaisha kwako we Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukabakia mlinzi wao. Yaani uliponitoa ukanirufaisha, basi wewe ndio ulibaki mlinzi wao. Labda haya ambayo kwamba kusema mimi nilisema Mungu ama mwana wa Mungu ama nani, walisema baada ya mimi kuondoka, lakini kipindi nilikuwa na wao mimi nilihubiri tauhidi peke yake, sikuingia ndani ya masala ya shirki wala kujiwekea uungu wala kuwekea mamangu uungu ama nabii au Jibrili uungu. Mimi niliwaambia haya ambayo kwamba uliniambia peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia in tu'adhib, Nabii Isa atasema neno lake la mwisho, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utawaadhibu kwa kukushirikisha, kwa kukudanganyia, kwa kusingizia kwamba wewe una Mungu na mtoto, fa innahum ibaduk, hao ni waja wako. E Mwenyezi Mungu, kama utawataka kuwatia ndani ya moto kwa ile shirika ambayo kwamba waliofanya, fa innahum ibaduk, hakika e Mwenyezi Mungu hao ni waja wako. Kwa kweli hapo, ndugu Waislamu, tutakuwa na kusema kweli, Nabii Isa atakuwa amejisafisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa in taghfir lahum, na kiwa utawasamehe kwa yale ambayo kwamba uliyosema, vile vile pia ni waja wako. Wa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawadhibu wao ni waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in taghfir lahum, ikiwa utawasamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anta al-azizul hakim, wewe ndio mwenye uwezo mwenye kutoa hukumu ya Allah. Nabii Isa alayhi salatu wasalam atakuwa kalima yake ya mwisho, atakuwa ashajivua katika tauhid, ashajivua katika yale ambayo kwamba walimsingizia. Sasa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna siku moja Abi Dharr anasimulia, Abi Dharr al-Ghifari anasimulia kisa hiki, anasema kwamba radhiallahu anhu, qala sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisoma aya hii, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum. Alisoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala za usiku, akawa anarudia aya hii kila akisimama raka ya kwanza na raka ya pili anasoma the same aya, akasoma mpaka kuanzia hivyo mpaka kuingia alfajiri. Ilipokuwa asubuhi alfajiri, swahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, lima fa'alta hadha, kwa nini ulikuwa unakariri aya hii, unakariri aya hii, unakariri aya hii na huku unalia ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba inni sa'altu rabbi, hakika mimi nilimuomba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala anipe nafasi ya shufaa ya kuombea watu wangu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanipa nafasi hii, lakini alinipatia nafasi hii kwa condition kwamba yeyote ambao kwamba atakayepata shafaa yako, atakayepata utetezi wako ni yule ambao kwamba aliyefanya ibada bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeyote ambao kwamba aliingia katika mlango wa shirki na akadumu ndani ya mlango wa shirki na akafa ndani ya shirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mtu ambaye kwamba anayekufa ndani ya mlango wa shirki, na madhambi mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akamsamehe kwa rahma yake. Ndugu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu wa atubu ilayhi innahu huwal barrul karim.